Mambo vipi wewe mwana MiniTalkTz? Bwana, siku ya leo tuko hapa maeneo ya Mazizini ambapo kunapatikana hizi afisi ya msajili wa haki miliki COSOZA. Kama hujui, nataka nikujuze kuwa siku ya leo hapa kuna mkutano ama tafrija inayoendelea kati ya COSOZA na wasanii wote ambao wanapatikana hapa Zanzibar. Tayari wameshafika wasanii tofauti tofauti akiwemo Rico Singo, star mkubwa, Smile the Genius, star mkubwa na madirekta wakubwa kama San Lee na wengine wengi, kina Halka Ahmed tayari wameshafika kwa ajili ya kushuhudia ama kwa ajili ya kupokea mafunzo yanayoendelea siku ya leo. Kama unavyojua leo ni mwezi wa saba huu, mwezi wa kupokea mambo ya mitonyo ile mirabaha, mwezi huu ndo unadondoka rasmi. Mimi naitwa Super the Super, behind the camera kuna Mamen Bwato. Tunakuletea matukio yote ambayo yanaendelea hapa ndani ya jengo la ofisi ya haki miliki Zanzibar. Tuanze ndani.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. Minitalk, just do it.
Za usajili. Kwa hiyo hapa penye vikundi sasa, kwamba imeonekana kwamba kuna mchanganyiko, kwamba utakutia mtu huyo huyo analeta kazi hizo hizo yani za kikundi, alafu huyo huyo anakaa kwanza siku mbili tatu analeta kazi nyingine, analeta ni ya kwake. Vipi? Sema tu ndo kwa sababu ofisi iko macho alafu tuna darubini za ziada. Kwa hiyo tunagundua hili kwamba wasanii kazi zile zile yani zinakuwa ni za kikundi, alafu yule yule anakuja analeta anasema ni za kwake. Ni za kwako vipi? Kwa mkataba gani? Oh, manake mimi ni mtunzi, mimi kule ndo producer, ndiyo, lakini ni mali ya kikundi kule.
20. Kwa hiyo hatuna rate exactly maalum kwa sababu tunapanda na kushuka kwenye mirabaha, hatuko static kwamba labda yani mrabaha tunakusanya milioni 200, milioni 200 hiyo hiyo. Inawezekana tumekusanya mwaka huu milioni 200, lakini mwakani tukapata milioni 50 au mwaka jana tukapata milioni 20. Kwa hatuwezi kwenda na rate ile ile moja, tunatofautiana.
Bwana, ni mwendelezo wa updating kupitia hapa MiniTalkTz. I'm sure boy here Super Super Das Me. Tuko maeneo ya COSOZA kama nilivyokuambia mwanzo. Sasa hivi mkutano umeshamaliza na wasanii tayari wameshaanza kutoka, lakini pia kuna Mayugu hapa ambaye anapita kidogo, tutapata kuongea naye kitu gani ambacho amenufaika nacho. Tuna Halka Ahmed, sogea hapa bwana. Nilikwambia siku ya leo kuna mastaa tofauti tofauti, kitengo tofauti tofauti, tarab, artist, ma influencer wenyewe wanasema, au sio? Wapo hapa, wamepata elimu yao na wamepata kujua. Kama nilivyokuambia, huu ni mwezi wa saba ambao ni mwezi maalum au ni mwezi special kwa ajili ya hawa watu. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Hebu niambie kwanza taaluma ambayo imetoka ndani, vitu ambavyo vimeendelea leo na shughuli nzima ambayo imeandaliwa na COSOZA unaizungumziaje?
Kabla ya kuzungumzia hayo, kwanza nashukuru kwanza umetambua kwamba huu ni mwezi special. Huu ni mwezi wa mrabaha na ambao ni mwezi mimi nimezaliwa. Kwa hiyo ukipenda utaniita Mrabaha boy kwa mwezi huu. Nimezaliwa mwezi wa saba.
Okay,
Mrabaha boy. Sasa naweza kusema ni kitu kikubwa ambacho kimefanywa na taasisi hii. Kwanza taasisi yetu, ofisi ya COSOZA imeenda kwa taasisi, ni jambo la kushukuru na ni jambo jema sana kuwashukuru viongozi kwa kuifanya ofisi yetu kuwa taasisi. Na chengine kitu ambacho tumekielewa ndani kwamba wasanii wanatakiwa wajitambue wao ni kina nani, wanafanya nini, kwa sababu wasanii wengi wanafanya kazi bila ya kujitambua. Ni jambo kubwa ambalo nimejifunza leo.
Okay. Sawa. Chengine cha kuiambia serikali kupitia hii COSOZA, kitu gani ambacho unahisi kikiongezwa ama kitu gani ambacho kiko zaidi kipaumbele?
Mi nafikiri COSOZA iko bomba sana, yaani wao ndo wanajua waongeze kitu gani ambacho sisi tayari tushawaachia katika maandishi, na nafikiri wasanii hasa sisi, kama mimi ni makamu wa chama cha filamu Zanzibar, kwa hiyo ombi langu sana kwa serikali, mimi kila ninapokuta medias, tunaomba wasanii tupatiwe bodi ya filamu, film funds ambayo na film schools ambayo itatufanya wasanii sisi tukue wakubwa, kwa sababu watu wa COSOZA sasa hivi wamekuja na kipengele ambacho kinahitaji kazi bora na zenye ubunifu wa hali ya juu. Kwa maana yake, ili watu wafanye kazi bora wanatakiwa wawe na bodi ya filamu, film funds na film schools ambazo zitawafanya wasanii wafanye kazi bora na zenye viwango.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Bwana, niko na influencer mkubwa. Tukizungumzia mkubwa sio hapa Zanzibar tu, Tanzania. Huyu jamaa anaiwakilisha Zanzibar kimataifa. Lakini pia mzee, kusuka ni milioni 1. Ukitia msuko
Ndio maana nimeamua kukata niwe balozi mzuri.
Umechukuliaje ile taarifa?
Taarifa ilikuwa ni mbaya kwa upande wetu, kwa sababu ikiwa anakupigia moja kati ya watu wakubwa kwenye nchi anakuambia nimeona umekuwa ni balozi na umekuwa ni mtu ambaye una wafuasi sasa wanakufuata hapa kisiwani na kuna watu wanaamini unachokifanya, ndio maana kuna deals zinavuka kwenye bahari zinakuja, lakini sijapenda muonekano wako wa juu. Nitafurahi zaidi kama utanipa heshima yangu kwa uwe naye miongoni mwa vijana ambao unaweza ukawa inspire kijana yoyote, akawa muonekano ukiwa ni wa kawaida, nywele zikiwa nzuri, basi ni smartness inaongezeka. So mimi nimekuwa ni balozi wa hilo jambo.
Okay. Nani maneno hayo yalitoka kwa nani?
Siwezi kumtaja kwa sababu ni moja kati ya ngao yangu muhimu sana ambayo inanifanya naishi Zanzibar bila tatizo lolote. So nasema nimeheshimu tamko lake.
Sawa. Tunaizungumziaje leo tafrija ama kikao cha leo ambacho umetoka kukifanya huko ndani ambacho kimeandaliwa na COSOZA?
Okay, kitu ambacho naweza nikasema kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku zikienda kwa taasisi zetu zinakuwa zinathamini ujio wetu, na kwa sababu kuwa kila siku zikienda kuwa sanaa ya Zanzibar inakuwa na inaamka. Leo tumepata kujifunza, tumepata kujua vitu ambavyo vilikuwa obviously kama wasanii tunahisi kama tunanyanyasika, lakini kumbe ilikuwa kuna utaratibu unatakiwa ufuatwe ili upate haki yako. Wasanii wengi wameona wamekuja hapa hawana hata akaunti za benki. Wasanii wengi wamekuja hapa wamekuwa hawajui nini maana ya COSOZA, wamepata ufumbuzi, tulikuwa ni hivi, tumetoka step hii mpaka tumefika hapa. So kiasi fulani kwa upande wangu mimi nasema asante sana COSOZA, asante sana kwa jambo ambalo umetuletea, asante sana kwa semina hii nzuri, kwa sababu ilikuwa ina maswali vile vile na kuna vitu ambavyo msanii anapaswa atambue, sio kuwa analalamika. So tumejifunza na tutafurahi vitu kama hivyo, angalau kila baada ya miezi mitatu tunakutana mara moja kwa kupeana elimu ya zaidi ili kupunguza wasanii wengi kulalamika mitaani. Lakini kitu cha tatu ambacho naongea kwa wewe msanii ambaye unaniangalia mimi, msanii, wewe ni balozi wa kwanza wa kazi yako, wewe ni balozi wa kwanza wa lile ambalo unalolifanya. So ukiwa huko makini, utabaki kuwa una blame watu kila siku, and then watu wanapiga punga kimya kimya. Yani tunazingatia maokoto brother.
Maokoto amezingatiwa.
Maokoto.
Asante sana.
Asante kaka.
Bwana, kama nilivyokuambia tuko maeneo ya COSOZA hapa Mazizini, Halka Ahmed na mastaa tofauti tofauti. Kuna Rico Singo ambaye bado anamalizana kule, anamalizana na wakubwa wakubwa, lakini watu ni wingi, mastaa ni wingi. Kama umekosa taarifa nzima ama hichi chote ambacho kinaendelea, fuatilia kupitia Instagram account yetu ama YouTube account yetu, pia kupitia TikTok kule tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Super za Super. Tutatafuta na viongozi wa wila tatu Smile. Kuna Smile the Genius, moja ya star mkubwa pia amehudhuria katika hichi kikao. The Genius in the building, mambo vipi?
Kama kawaida mwanangu, sana tu.
Heavy. Kusuka ni milioni 1.
Of course,
Kwanza tuongelee tukio la leo, unalizungumziaje ukiwa kama ni mtu mwenye package kubwa, balozi tegemezi letu, Face of Zanzibar kwa jina jingine, unalizungumziaje tukio ambao wamelifanya COSOZA?
Kwanza kabisa mimi niwapongeze COSOZA, lakini ningewatangulizia pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na waziri wetu pendwa kabisa Tabia Maulid Mwita, kwa sababu hawa wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, na kitengo hichi cha COSOZA kinatokana pia na wizara pamoja na rais wetu pendwa. Kwa hiyo niwapongeze kwa sababu kumekuwa kuna amani pia ya kufanya vitu tofauti tofauti, lakini pia sisi wasanii pia COSOZA limekuwa ni kimbilio letu kubwa sana. Kama unavyoona watu wamekuwa na furaha kufika COSOZA kuliko sehemu nyingine, kwa sababu tumeona wao ndo watu wanajua uchungu wetu, wanajua maumivu yetu, wanajua wapi tunatakiwa tufike na tunatakiwa tuende. Kwa hiyo kikubwa tunawapongeza, na kitu ambacho wamekifanya leo ni kwamba sisi tunapata elimu kila mwaka, na mwaka huu pia tumepata elimu nyingine zaidi, na wameboresha baadhi ya vitu kwa vipi wasanii wananufaika kupitia kazi zao na mambo mengine. Kwa hiyo tuwapongeze sana, na mimi nawapongeza sana. Yes.
Sawa. Ukiwa kama balozi umezungumza vitu vingi, umewapa pongezi COSOZA, kitu gani ambacho unahisi wakikiongeza tukaweka mambo vizuri? Unajua sanaa, una experience, ni mtu ambao tayari una bond na watu wakubwa kwenye tasnia, kina Diamond Platnumz, kina Mbosso, watu ambao pia wana uelimu. Nini kiengezo ama kitu gani ambacho unakiona ni technical ambacho kikifanyika COSOZA itazidi kuwapa platform kubwa nyinyi wasanii kutokea hapa mnaoitambulisha Zanzibar?
Mimi nafikiri kwa sababu muziki sasa hivi umehamia kwenye digital platforms. Kwa hiyo digital platforms zimekuwa zikiingiza fedha nyingi zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo Huku kwenye digital platforms nafikiri ndo nguvu iongezwe zaidi kwa COSOZA, kwa sababu pesa ndo zinatokana huko na watu wengine wanatumia kazi za watu bila wao watu kujua huko. Kwa hiyo vitu vingi sana sasa hivi vimehamia kwenye digital platforms. Kwa hiyo mimi ningefurahi zaidi wangeongeza nguvu kwenye digital platforms, kwa sababu ndo pesa ilipo, lakini pia uwezi wapo huko sasa hivi, watu wengi wapo huko. Kwa hiyo ni hicho. Yeah.
Ukiwa balozi, mtu mwenye sei, unawaambia nini wasanii ambao hawajui kuhusu COSOZA, wamekosa siku kama ya leo ambayo imepatikana mafunzo makubwa, unawaambia nini?
Elimu zinaendelea kutoka na mimi nimekuwa ni mtu wa kwanza kuwapa elimu wasanii wenzangu kila nikikutana nao na wakumbusha kwamba kuna COSOZA kwenye kulinda kazi zetu, lakini pia kupata manufaa ya kazi zetu na mambo mengine ambayo yanaendelea kupitia COSOZA. Huwa natoa elimu hiyo, na kwa kupitia Minitalk tunawaambia tu wasanii wenzetu, kama sisi wasanii ambao tunafanya vizuri kwa Zanzibar tupo huku, basi na nyinyi pia ambao wasanii mpo chini au mpo wapi, leteni kazi zenu COSOZA, na COSOZA ni sehemu ya watu wote. Watu wanapokelewa kila aina ya msanii. Wewe ukijua ni mwanasanaa wa aina yoyote, unaandika vitabu, unaandika hichi, basi COSOZA inapokea. Kwa hiyo karibuni sana COSOZA.
Asante.
Nashukuru sana.
Leo hapa pamefurika mastaa kibao, Smile amepita hapa, Rico Singo, Halka Ahmed na madirekta wakubwa. Mimi naitwa Super za Super, behind the camera kuna Mamen Bwato, tuko hapa maeneo ya COSOZA.